Wa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu katika jumuiya hii ya Mtakatifu Josephine Bakhita, parokia teule ya Mtakatifu Peter Faber, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo mwadhimishaji wa adhimisho hili ni Padre Vitus wa parokia ya Ruhanga. Namna hiyo adhimisho hili la kumkumbuka Mtakatifu Josephine Bakhita linaanza hivi, ambapo waamini wa jumuiya hii ya Mtakatifu Josephine Bakhita wamejitokeza katika adhimisho hili la misa takatifu. Pamoja nami niko na Peter Kisoki wa Jugo Media, tuko pamoja kuhakikisha kwamba adhimisho hili la misa takatifu linakwenda hewani. Nami nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, uwe pamoja nasi katika adhimisho hili la misa takatifu, ambapo tayari wanajumuiya na misa takatifu ikiongozwa na Padre Vitus imekwisha kwisha kwanza. Karibu sana mpendwa mtazamaji.
Enyi wanyama warukeruke, Tumsifu Mungu wetu, enyi na ndege warukao, tumsifu Mungu wetu, ndiye Muumba vitu vyote vya mbingu na duniani. Enyi waamini wote, tumsifu Mungu wetu, enyi wanyama warukeruke, tumsifu Mungu wetu, enyi na ndege warukao, tumsifu Mungu wetu, ndiye Muumba wa vile visivyoonekana. Tumsifu Mungu wetu, ndiye Mungu wa kweli, tena muweza, ndiye Muumba wa vitu vyote vya mbingu na duniani, aliyezifanya mbingu zikapendeza kwa uumbaji wake, ndiye Muumba wa vile visivyoonekana. Njoni tumsifu Mungu wetu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu tena, yeye ni Mungu wa kweli, huyu ni Mungu mmoja. Njoni tumsifu Mungu wetu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu tena, yeye ni Mungu wa kweli, huyu ni Mungu mmoja. Enyi waamini wote, tumsifu Mungu wetu, enyi wanyama warukeruke, tumsifu Mungu wetu, enyi na ndege warukao, tumsifu Mungu wetu, ndiye Muumba vitu vyote vya mbingu na duniani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Wakristo wapendwa, karibu sana. Leo tunaweza kuadhimisha sherehe ya Mtakatifu Bakhita. Tumechelewa kidogo, lakini pia leo tunaweza kuadhimisha sherehe ya Mtakatifu Bakhita. Karibu sana pia kwa kwaya Don Bosco wa NIT. Tunajua kuwa Mtakatifu Bakhita ni mtu wa Afrika, ya mtu wa Sudan. Amezaliwa Sudan ya baadaye alikuwa mtumwa, lakini baadaye amepata uhuru kwa sababu mtu mmoja wa Italia alifanya kazi ndani ya Afrika amemchagua amemleta Italia, lakini baadaye pia amekuwa baadaye Mkristo, baadaye pia sister ya sister ndani ya Canossian Sisters, sasa ni mtakatifu. Lakini watu wote walisema kuwa alikuwa mtu daima wa upendo, amewasaidia watu wote. Sasa ni mfano kubwa wa Wakristo wa Afrika. Sasa pia Pia leo ni muhimu sana ya. Pia tunajua picha ya Mtakatifu Bakhita ndani ya kanisa mpya Peter Faber, mnafahamu ya? Mliona ya? Bakhita. Pia nyumba ya vijana ndani ya parokia Luhanga Yohana Mbatizaji ni nyumba ya watoto na vijana Mtakatifu Bakhita ya. Sasa ni muhimu sana mfano kwa waamini wa Afrika sisi sote kama watu wa Afrika wanaweza kumfuata mfano wa Mtakatifu Bakhita. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri,
Bikira daima,
malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Yesu Kristo, Mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba,
Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu,
utuhurumie.
Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu,
Pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu ulimwita Mtakatifu Bakhita na utafute kwa kama ufalme wako hapa duniani kwa kushika mapendo kamili, utujalie nasi tuendelee katika njia ya mapendo kwa furaha rohoni kwa nguvu ya maombezi yake. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika moto wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.